Bana, Mzee Masatu kafurahi kwa Azam, amefurahi kwa Tabora United nyumbani kwao. Jana anafahamu alikuwa shabiki wa Tabora United, simu yake iliita mara baada ya dakika 90 kumalizika, na akasema amefurahi timu yake ya nyumbani kumwakilisha vyema kwenye mchezo dhidi ya Young Africans dakika 90 Azam Complex hapo Chamazi. Mzee Masatu, leo Aliyaum Juma, asalamu alaikum.
Ya alaika salamu warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema kama ada yetu, tuko stesheni, lakini kikubwa nimshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa uwepo wake na uongozi wake ulivyo bora unatupa nafasi ya kupiga maneno mawili matatu. Wana Simba, wiki hii imekuwa kwetu ni watu wenye furaha kwa sababu tunaongoza ligi kwa pointi moja, na haya yote tuliyajua. Haiwezekani Jafeti uongoze ligi huna professional player kwenye timu yako.
Kivipi Mzee Masatu?
Haiwezekani leo wachezaji wa Yanga wote wanaongea Kiswahili. Huwezi professional player aongee Kiswahili. Weka kao hapo kwanza nitie vitu.
Kwa hiyo professional players ni wale pekee wanaozungumza lugha za
Yeye ukimfuata Mkwala atakwambia how is today, atakwambia I'm okay, I'm happy, I'm play well to win na nini, unaelewa? Lakini leo ukimuita Zengeli sasa hivi, Zengeli anakuambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Kiingereza
Kuna mchezaji pale Chama bana, leo tushenyeta, tuache ndugu yangu, leo tumezidiwa.
Chama huyo.
Aziz Ki, shemeji weni, acha tu, mambo yamekuwa mengi. Mna mchezaji mle, unanielewa? Professional player wenzetu hawana, wameshakuwa na Waswahili. Huwezi kuwa na watu wazungumza Kiswahili kutwa nzima alafu waongoze ligi. Hii jambo haliwezi kutokea. Blaza Simba tuko vizuri, vijana wako sawa sawa. Nilikueleza mapema, nilikuahidi kwamba Yanga anakwenda kupoteza mechi nyingine. Yanga sasa hivi kwenye ubora hawapo.
Lakini hukumuona kwa Tabora kwamba atapoteza kwa Tabora. Ulisema Young Africans kwa ubora ni zaidi ya Tabora na ndivyo ilivyo. Lakini kipi ambacho Tabora wameweza kukitafsiri kwa Young Africans na kuondoka na bao tatu?
Ni kweli wamejaribu kuiangalia, wamekuta Yanga iko chekeche kama wana michezo yote wanavyoitazama. Blaza, angalia goli la tatu lilivyofungwa. Goli la tatu limetoka kwa Aucho. Unanielewa? Aucho sasa hivi amekuwa na umri mkubwa, umeshampita na uzito mkubwa, kugeuka imekuwa shida. Unanielewa? Na Yanga nilikueleza kwamba mapema, ni kweli nimeshaweka, kwa sababu siku zote mkubwa unampa max nyingi, mdogo unampa ndogo, lakini anapokwenda kujitambua ndani ya uwanja kuna mambo atakayokupa.
Max Ndogo.
Unanielewa? Jana kuikuta Yanga ile ni mbovu, haina beki, iko chekeche, alafu umri umeshaenda, wale bado vijana wadogo wamejaribu kuweka kuwakimbiza, wamefanikiwa. Lakini tuseme tu kwamba ligi ni ngumu, masiala kwenye mpira hayatakiwi, lazima tukae sawa sawa tuweze kufanikisha.
Kuwepo na international players kama Yacouba Songne pamoja na Eritrea Ebeneza Makambo kumeweza kuipa nafasi ya kujiamini zaidi Tabora kwamba wanaweza kupata matokeo kwa Young Africans kwa wachezaji ambao walishawahi kuhudumu ndani ya klabu ya Young Africans.
Walikuja wakijua kabisa kwamba hao wenzetu ni wazee wenzetu, tunaweza kukimbiana nao, wanaweza kupata matokeo. Na wamehamasisha kweli watoto wadogo wale wenzao wamekwenda kupata matokeo, kwa sababu wale wachezaji wamekaa Yanga muda mrefu akiwa kama top player wa Yanga, si ndio? Kwa hiyo Yanga wanaijua vizuri. Kwa hiyo walishajua kwamba wenzetu umri umeshaenda, tukikimbizana nao sana sisi hao tutapata nini? Tutapata matokeo. Na ni kweli Yanga wameikuta hivyo kwa ilivyo, wamefanikiwa, na Tabora watajiamini zaidi kwamba tumechukua pointi tatu na magoli matatu kwenye timu iliyo kubwa. Hao wanaokuja wadogo wadogo wengine ikoje? Kwa hiyo wamejaribu kuamsha, watajipanga, wanaweza kuwa na pointi nyingi wakasalia vizuri kwenye ligi kuu.
Umekuwa ukimwimba sana Stefan Azizi, hali ya hewa kwa upande wake haijakaa sawa, mambo kuwa shwari au watu waendelee kuwa na subira kwa upande wake?
Haiwezekani Aziz Ki wewe unatumia mguu wa kushoto kila siku kama landa, alafu wewe unakaa na shemeji yetu, huwezi kuwa ni mchezaji bora hata kidogo. Sisi hata tuliyajua mapema, huwezi kuwa nani mchezaji mkubwa kama Aziz Ki ulivyokuja, alafu unakuja kushindwa, yani unakuja kulizika mapema. Aziz Ki watu automatic wachezaji wa Yanga wamelizika. Hakuna mtu sasa hivi ambaye anaweza kuwa anaipambania Yanga kama tulivyoiona mwaka jana. Mimi nilikueleza kwamba hizi goli tano tano mbona tuzioni? Performance ya watu imeenda wapi? Nini kimewakuta? Lakini tumekwenda kubaini ni uzee.
Kwamba wachezaji wa Yanga walisajiliwa wakiwa na umri mkubwa. Haya ndio matokeo yake sasa naweza kwenda kuwapa Yanga. Kwa hiyo hakuna namna yoyote Yanga watengeneze timu nyingine mpya, labda mwakani wanaweza kutuletea ushindani, lakini sio mwaka huu.
Wanazungumza propaganda zinatengenezwa kuidhoofisha Young Africans. Ni propaganda zinatengenezwa kwa ajili yao au wao wanatengeneza propaganda zinazowadhoofisha wao wenyewe?
Wamejitengeneza propaganda wao wenyewe, kwa sababu mashaka tulikuwa nayo upande wao muda mrefu, na yote yanayokwenda kutokea sisi tulikuwa na mashaka nayo. Kwa hiyo wao wasitaki walaumu watu, hili jambo wamelitengeneza wenyewe. Kwa hiyo wajaribu kujitengeneza timu, wavunje timu, watengeneze timu mpya, sio na hela. Wafukuze wote wale, watengeneze wengine, walete wachezaji wengine.
Itawachukua muda sasa.
Ukitaka kutengeneza jambo lililo jema, kuwa na subira. Ukitaka kutengeneza jambo zuri, kuwa na subira Jafeti. Hata wewe mpango wako unapokwenda umeanza kwa subira mpaka umefikia sehemu ulipo. Kwa hiyo wakubaliane kwamba hao wachezaji wameshakuwa na umri mkubwa. Haiwezekani sasa hivi unamuingiza Chama hana uwezo kukimbia kwa kilomita zinazotakiwa, anajaribu kwa anachezea kwa kuibia ibia, umri umeenda. Ukimchukua Dube.